Amsha, amsha, amsha. Kimbiza, kimbiza, kimbiza. Amsha, amsha, amsha. Pambana, pambana, pambana.
Morning, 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 morning hustle. Morning, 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 morning hustle, yeah.
Hii ni Morning Hustle na mimi Abdi, unaweza kuniita mchechemuzi wako Abdi. Kwenye swala la leo, topic inasema kwamba inalenga watu hawa wawili, conductor na wa daladala na dereva wake. Kwa nini wanakuwaga na kauli zingine sometimes, sio muda wote, au wengine wengi wao huwa wana kauli zao sio nzuri kwa sisi Morning Hustle, watu ambao tunahitaji huduma zao asubuhi. Niko na dereva, nitaanza kwanza na dereva, mtu ambaye anaendesha roho za watu. Baba, ni aje?
Ah, safi kabisa. Vipi?
Eh bana, umesikia issue ya leo tunayoizungumzia?
Nimesikia. Kwanza kabisa naitwa Juma Lei. Ya issue nimesikia, lakini kiukweli baadhi ya makondakta kweli wanakuwa na kauli chafu.
Hebu ongeza sauti kwanza, au bei ya mafuta inakuathiri mzee baba, na mpaka sauti inakuwa haitoki.
Aisee, hilo hilo ni tatizo sana, kwa sababu ukiangalia yani imefikia hatua sasa hivi unafanya kazi kwa stress, unafikiria jioni itakuwaje? Unafanya kazi lakini cha maana hakuna yani, kwa sababu ya mafuta. Hilo nalo ni tatizo sana kwa upande wetu, sababu ukiangalia mafuta yenyewe, hela ambayo inaenda sheli ni ya kwetu sisi, sio ya tajiri wala sio ya nani, hela yetu sisi ambayo tunaiacha sheli.
Au Kwa hiyo ndugu yangu, ina maana unamtengenezea hela tajiri.
Kabisa, kwa sababu tajiri hela yake iko pale pale, yeye anachotaka hesabu yake. Oh,
Kwanza pole sana kwa hili janga, maana ni janga letu sote.
asante sana.
Ila na sisi mmetuongezea nauli au msi mnajua au mnataka kujiongeza nini wenyewe?
Nauli zimeongezeka lakini hazijaanza kutumika. Alafu pia ukiangalia nauli zilipotangazwa tu kuongezeka kwa nauli, na diesel imepanda maradufu, imepanda zaidi ya mara mbili.
Sasa tuongelee kwenye hili swala lenu hili la kauli, mzee baba, hii kauli zenu especially conductor na wewe dereva.
Ndio.
Sisi Morning Hustle, sisi tunakuwaga sometime tunashangaa kwa nini wengi wenu mnakuwaga na kauli mbaya kwa wateja.
Na unajua, kwa mimi, kwa mtazamo wangu, uje kondakta ni mmoja katika gari, abiria ni wengi. Ushaelewa? Unakuta wakati mwingine kondakta aidha anaweza kauliza kituo, bwana, kituo pale pale hapo, kama hapa tulipo Mikumi, Mikumi kimya. Ukifika pale ndio anataka kushuka pale, anatoa hela kubwa, anatoa 10,000 wakati kashauliza zaidi ya mara tatu mara nne. Unaona? Kwa hiyo kondakta naye ni kama binadamu, utakuta anatoa kauli chafu, unaona, kwa sababu anaweza kamuuliza, bwana, muda wote nauliza ulikuwa wapi, mbona ujibu? Oh, wewe kazi yako sikushusha, kwani tatizo nini? Oh, ndio kauli chafu zinapotokea. Kwa hiyo abiria wenyewe nao wanachangia sababu nyingine.
Hivi uwezi ukajihimili ukasema, kwa sababu unajua huwezi jua, labda mimi nimeamka na stress yangu. Kuna watu ambao wameamka labda ndoa zao hazijakaa sawa huko, wamepewa divorce, wamepewa maneno ambayo sio mazuri kwa waume zao au kwa wake zao.
Ni kweli konda nesi ana mke anaweza kaamka vibaya vile vile. Hata konda leo ana mke. Oh, anaweza akaamka vibaya, kwa hiyo anakutana katika mazingira hayo. Unaona? Na mara nyingi sana yani abiria wanasababisha.
Kwa hiyo
Yaani mtu hawezi kutoa kauli chafu tu bila sababu yoyote. Unaona? Sababu ukiangalia kondakta ni mmoja, abiria ni wengi, huwa anaongea hichi huyu hichi, hapo inapotokea kitu kama hicho. Lakini sio wote, baadhi
wewe kama hii ni huduma ambayo sisi tunahitaji Morning Hustle, tunahitaji utufikishe makazini, tunahitaji wewe ni mtu muhimu sana.
sana.
Kuna wakati ambao inafikia kwamba unasema bana, okay bana, huyu mtu labda nimpuzie tu au nijifunze kuongea na hawa watu kwa sababu sijui kwamba ni nini kinatembea kwenye kichwa chake au labda ana maswaibu gani.
Ndio. Ni kweli hiyo, hata katika masomo ya udereva lipo, ushaelewa, kwa sababu tunabeba watu aina tofauti tofauti, unaona. Kwa hiyo mtu kama mimi, wakati mwingine nikishaona hali kama hiyo kwa kondakta, najaribu kumtuliza kondakta au abiria, najaribu kumtuliza abiria, bwana, acha hicho kitu hivi na hivi, ili mradi hali iweze kuwa shwari. Lakini kama binadamu sasa, vitu kama hivi vinatokea sehemu yoyote tu, sio kwa hapa kwenye daladala au vipi, hata kazini na bosi wako inatokea siku Mnajibishana vibaya. Kwa hiyo ni hali ya kibinadamu.
Ishafika mahali kwamba au ishatokea siku ambayo ilitokea kwamba uligombana au ulipigana na abiria kwa hizi kauli?
Kwa mimi haijawahi kutokea kupigana na abiria, lakini kujibishana kauli ishawahi kutokea. Unaona? Lakini nafikia hatua bwana, unajua hata tunapomaliza kazi tunapeana masomo bwana, ikitokea tatizo kama hili jaribu kumtuliza mtu mmoja ili mradi tu kuepusha matatizo.
Shari.
Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea. Tunajua tunafanya kazi na binadamu. Unaona? Kwa hiyo
Ushawahi kumshusha abiria na kumrudishia nauli yake?
hiyo imeshatokea sana. Imeshatokea sana.
Alikufanyia nini abiria mpaka ukamshusha na kumrudishia nauli yake?
Wakati mwingine unakuta, unajua abiria wana kawaida moja. Kondakta anapofanya kazi, ana target, anajua kuanzia sehemu fulani nitachukua nauli mpaka sehemu fulani, au kuanzia sehemu fulani nitaita abiria mpaka sehemu fulani nitaanza kuchukua nauli. Wakati mwingine kondakta anaweza kuwa anachukua nauli, mtu anamwangalia. Oh, yala nauli anamwangalia. Au anaambia bwana nimekulipa. Wakati kondakta anajua kabisa sijachukua nauli, tangia huko nilikotoka mpaka nafika hapa sijachukua nauli. Oh, ukihatua sasa bwana katika kujibishana, anatoa nauli bwana, pale tunakusikia bwana wewe nenda. Shuka na nauli yako nenda sehemu nyingine. Bwana ashuke kuepusha shari.
Unamwambia tu aende, haya. Unakubali kupata hasara.
Kabisa. Unajua wakati mwingine hizi kazi zetu zina changamoto. Changamoto zake ndio kama hivyo. Kwa sababu ikitokea kama hivyo labda tumeenda polisi, natoa mfano. Abiria kaenda polisi, katoa kaongea kitu chochote tu ambacho hakina ushahidi wala nini. Tukisimama kwetu ni hasara. Kwa hiyo ili kuepusha, basi tunaamua bora tumshushe.
Wewe upoteze kidogo kuliko kupoteza kubwa.
Kabisa.
Bana, kama una lingine tarudi kwako baadaye. Kutoka kwa dereva yake ndo hayo hapa. Sasa ngoja nirudi kwa mtu ambaye ni muhimu sana, ambaye anafanya kurukushani na sisi Morning Hustle abiria. Bana conductor, kama uko karibu, topic leo mnaisikia pale.
Nimesikia.
Nyie ndo watu ambao mnalengwa sana, mna kauli mbaya sana kwa abiria wenu. Unasemaje?
Inategemea, kauli mbaya haiwezi kuja tu hivi hivi, inaweza ikatokea kutokana na abiria mwenyewe, anaweza akaanza kauli mbaya, na wewe kwa vile uko peke yako unajihisi mnyonge, na wewe unajaribu kutoa kauli mbaya vile vile katika kuonyesha, unaona bwana. Lakini mara nyingi sana inatokea elimu, madereva wanapata elimu. Sina hakika kama makondakta nao wanapata elimu ya kutosha kama wanaipata madereva. Kwa hiyo inawezekana kabisa ni swala la kuangaliwa kwa umakini, kwa maana kuna elimu ya kutoa huduma. Sasa vitu kama hivyo serikali ingeweza kuviangalia, hiyo ingeweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Una point, lakini kwamba wewe huwezi kujiongeza hata bila elimu, kwa sababu bana huyu mtu labda kuna vitu au ni hii biashara yangu niendeshe hivi ili niweze kupata.
Kujiongeza, unajiongeza, na kama hujiongezi maana yake huwezi ukawa umri kama huu bado unafanya kazi kama hii pasipo kujiongeza. Tumeshakutana na matatizo mengi sana. Swala ni kwamba oya, twende.
Bana, akiwa anaendelea na shughuli zake kama conductor. Hii ni Morning Hustle, please na kuomba unaweza kubonyeza hizo button mbili, hizo button kama tatu, kuna subscribe, alafu kuna comment, alafu kuna likes. So please subscribe hii channel uweze kupata more of Morning Hustle na watu wangu ambao tuko real. Sisi hapa tuko real. Kama ulivyomsikia conductor, yeye ndo mlengwa zaidi. Ila sasa conductor bwana, hivi tufanye nini ili tuweze kuepukana na hizi changamoto hizi?
Mambo mengi. Kwanza, ugumu wa kazi unachangia wakati mwingine. Mtu anaweza akavurugwa na ugumu wa kazi, alafu mtu anaweza akaja au mkeshalewa na pombe zake akaleta lugha zisizoeleweka, ndio pale na conductor naye unavurugwa vile vile. Kwa hiyo nini cha kufanya? Cha kwanza ni elimu ya customer care, ikiwezekana inatakiwa ifanyiwe kazi. Hiyo inaweza ikasaidia kwa kiasi fulani.
Sawa sawa. Umesema unaitwa nani?
Faridi Musa Kamali.
Hapana, kutoka kwa Faridi yake ndo hayo hapa.
Kidogo.
Kama kuna mengine ngoja nitarudi kwa dereva.
Mwache.
Ila ningependa jamani, abiria yoyote ile ajiandae kutoka kwa dereva, ajiandae Morning Hustle kama sisi hapa tunataka kutoa yetu. Maana hawa watu bana tujaribu kuwarekebisha, turekebishane tu kidogo. Abiria yote naomba ajiandae kuchangia kwenye hii issue ya lugha, kauli za hawa watu wawili hawa. Ndugu yangu dereva, Ulikuwa unataka tumalizie.
Ndio.
Unasemaje ulikuwa unataka kulisema?
Ujue nilikuwa nataka kumalizia kwa kusema hata abiria wana kauli chafu sana, ila kwa sababu kondakta yeye ndo anahudumia abiria, basi kondakta anaonekana sana kuliko hata abiria, sababu abiria wanakuwa wengi, lakini asilimia kubwa sisi madereva tunajua kabisa. Mfano kama mimi najua konda yangu hana shida, yaani hana shida kabisa, mpaka ukigombana naye ujue una matatizo. Na ikitokea siku unaona mtu anagombana naye na ujiuliza kuna nini, lazima nijue kwanza chanzo. Kwa hiyo abiria nao wanakuwa na kauli chafu sana.
Sasa tufanye nini ili kuweza kuondokana na hii changamoto?
Yaani kikubwa zaidi abiria wenyewe tu wanatakiwa wajue wanapokuja kwenye gari na kulipa nauli na umuhimu wanaposhuka wajue, kwa sababu mwingine kondakta usiona anatangaza pale gari inapitia sehemu fulani sehemu fulani, lakini abiria anaweza kupata tofauti na huko inapokwenda gari. Kwa akishaambiwa bwana gari haipiti huko, wewe usu mwenyewe inapita huko, sidhani wakati muda wote kondakta anatangaza. Kwa vitu kama hivyo abiria wenyewe wao waelewa, ili kuepusha vitu kama hivyo.
Bana, umemsikia kutoka kwa dereva na conductor.
Mimi narudi kwa upande wa makonda. Makonda sometimes wanakuwa hawana ushirikiano na abiria, kwa sababu unaweza ukapanda ukamwambia mimi nashuka kituo fulani, ukafika kwenye kile kituo anakuambia hichi ni msaada, sishushi. Umeona? Kwa hiyo hivi vinakuwa ni changamoto. Unaweza ukawa shida nyingine kwa konda, unaweza ukampa labda 10,000, anakuambia yani pale mkaanza kukorofishana wewe na konda, kwa nini umetoa 10,000? Mimi chenchi sina, haiwezekani, mimi inabidi nakupitisha kituo ile nikatafute nini chenchi.
Change.
Ukishajua hii ni kazi yako, lazima uandae nini mazingira ya kazi. Kwa hiyo hizo ndio kero za makonda.
Kwa wewe kama wewe kama abiria, sasa kwa nini kama swala la change hilo tulishalizungumzia kwenye kipindi kilichopita.
Kwa mimi kama abiria,
Watu wengi hawajiongezi. Naona bana, kwa nini wewe utoe shilingi 10,000? Unajua kabisa ni asubuhi, kwa sababu hii ni asubuhi morning hustle. Yaani la pili kwamba unasema kwamba kituo, wewe unajua vituo na hawa wanakuwa labda hawaruhusi kushusha mahala ambako hawajapangiwa kushusha.
kwa mfano mimi ni mkazi wa Goba. Goba njia ambayo inaenda Madale, vituo kule ni vipya, vinajulikana kabisa.
Goba.
Mtu yuko tayari asikushushe sehemu imeandikwa kabisa hicho ni kituo cha kushushia abiria, asikushushe pale, akaenda akakushusha sehemu nyingine ambayo tena ndio msaada. Ukamuuliza kwa nini usinishushe pale, anakuambia pale sio kituo, hapa ni msaada. Sasa hapo kosa lipo kwa nani? Kwa abiria, kwa konda? Pale sasa ndio unakuta amekupitisha labda vituo viwili, unastahili kumpa nauli au usimpe nauli. Sasa pale ndio unakuwa utata, abiria mimi nakataa kutoa nauli, konda anakazania nifanyeje, nitoe nauli. Sasa mimi abiria nagoma kabisa kutoa nauli, ili kipande kile nilichonipitisha nipate kufanyaje, kurudi tena na ile nauli ile ile.
Sawa. Wewe unafikiri tufanyaje dadangu ili kuweza kutokana na hii changamoto, kuiondoa changamoto hii?
Makonda ndo wanatakiwa wawe makini na kazi zao.
Haya, nashukuru sana. Jamani, kama kuna mwingine naombeni.
Mimi naitwa Athumani Mwamtemi.
Yeah.
Madereva daladala na makondakta daladala akili zao zote zinafanana.
Wewe nirudi kwa dereva ili tuweze kulimaliza hili hapa. Uko unataka kumalizia kwa lipi?
Yaani unajua kwanza topic ni nzuri sana. Ni nzuri sana, nimeipenda kutokana na mazingira yetu tunapofanya kazi. Lakini kikubwa kinachochangia, abiria wana kawaida ya kuteteana. Yaani mtu unakuta yaani kitu hakijui. Unaelewa? Kondakta anaongea na abiria kule, hata kama hajui atachangia bwana ndio. Bado kama na kashakupa. Kakupa mimi nimeona. Umeona? Yaani vitu kama hivi vinachangia sana yani kwa abiria. Yaani kondakta akaenda kudai nauli kule. Anaambia bwana nimetoa 10,000. Wewe bwana hujanipa 10,000 hela hizi hapa. Unaona? Atatoka abiria mwingine, kakupa 10,000. Mimi nimeona. Nimeona. Vitu kama hivyo yani changamoto sana brother. Hizi kazi zina changamoto sana.
Kwa hiyo wanateteana abiria.
Tena sana. Yaani unashangaa huyu jamaa vipi?
Bana.
Wewe umeona hela hizi hapa, mimi kondakta anambia hela hizi hapa. Nishike. Wewe umeona saa ngapi hiyo 10,000 alionipa iko wapi?
Wanateteana alafu na konda wana mpango ile sema anampa anazingua, yani konda anazingua, na kama kapewa anaweza kakubatiza kwamba hujatoa.
Umeona?
Ndio maana sasa company lazima mpeane. Sasa huwezi kujua katoa au hakutoa, lakini kwa sababu ilishakutokea na wewe unampa company mwenzako, unajua kwamba tayari amesha anaenda kia kwamba alishamkuta ashabatizwa kwamba kalipa, lakini konda akamng'ang'ania. Kwa hiyo anahisi kwamba na yeye yule mwenzake inawezekana kalipa, huwa naye anatendewa kama alivyotendewa yeye. Ndio maana tunapeana company. Kwa hiyo hata kama hujui wewe unajua ndio yale yale. Kwa hiyo na wewe unaunganisha kwamba kapewa.
Unaona?
Kapewa. Sababu ushafanyiwa na konda mwingine, lakini kwa hiyo unachukua makonda wote ndivyo walivyo.
Unaona changamoto yake?
Kwa hiyo ndio company inakuwa hivyo.
Sawa sawa. Jamani, mimi naitwa Abdi, unaweza kuniita Abdi Haso, mchechemuzi wako. Kwa leo tunaishia hapo, ila usikose. Acha comment hapo, subscribe hii channel uweze kupata mengi zaidi. Asanteni sana.
Amsha, amsha, amsha. Kimbiza, kimbiza, kimbiza. Amsha, amsha, amsha. Pambana, pambana, pambana.
Morning, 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 morning hustle. Morning, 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 morning hustle, yeah.